Kumekuwa na picha zinazosambaa mitandaoni hivi sasa za Miss IFM 2024, picha ambazo zimezua gumzo. Hii ni baada ya kuonekana kwa misi hao mionekano fulani hivi ya kizee, yani sio kwamba ni wazee, lakini picha zao zinaonekana kama ni wazee, yani wametokea vibaya. Na ni kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili pamoja na mshindi wa tatu. Lakini picha inayosambaa sana ni picha ya mshindi wa kwanza za Agnes Frank, mwanafunzi wa chuo cha IFM. Na kumekuwa na comments mbalimbali baada ya picha hiyo kusambaa, na wengi wakionekana ni kumkosoa. Wengine wanasema kwamba nimesikia watu wanasema Eliudi, yani wadada anafanana na Eliudi, lakini kuna wengine wanasema kuwa ni IFM ni tawi la Njombe, yani kwamba IFM ya daa hii ambayo inasifika kwa walembo wakali ama vipi? Lakini wengine wanasema huyo binti ni mzuri sana, wengine wakawa wanampa moyo kwamba mbona binti mzuri, ana sifa na vigezo vyote vya kuwa Miss namba moja. Lakini wengine wanasema kwamba mwaka huu hawakujali umri wala sura. Jamani, jamani. Kuna mwingine anasema kwani kuna shido? Mwingine anakuambia mbona kama mzee mwenzetu lakini au basi, alafu anaweka emoji ya kucheka. Kuna wengine wanasema kwamba nyie mbona mzuri tu jamani. Mwingine anakuambia kwamba umisi sometimes sio uzuri, ni vigezo ambavyo umewazidi wenzako. Mwingine anasema IFM hivi ipo da. Yani IFM ipo dawa, ipo mkoani, mbona sura hazieleweki? Sasa mimi nadhani hii yote inatokana ni kwa sababu ya labda itakuwa tatizo la mtu wa makeup au labda itakuwa ni tatizo la mtu aliyepiga picha pamoja na kuziedit, kwa sababu ukiangalia hata marejesho ya matukio ambayo walikuwa wakiyafanya Miss labda makambini nini, unaona tu wana mionekano mizuri, watoto wadogo miaka 20, 21, wengine 19, lakini kwenye hizi picha wameonekana wakikomazwa sura, itakuwa ni makeup, labda ni tatizo la mpiga picha. Hii ni Online Gossip, mimi ni Tota Inter Informer mpaka chumo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Online Gossip. Zile gossip zote za mjini, zile gossip zote za town, za mitandaoni, za kila sehemu tunazileta hapa, alafu mambo yanakuwa mukidi mukide.